Naam kabisa, leo ni Agasti 6, siku ya Jumanne, mwaka 2024. Naam, tukio kubwa ambalo linaendelea sasa hivi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na taarifa ya binti mkazi wa Yombo Dovya nyuma shule ya Yombo Dovya na Jitihada kata ya Makangarai kudaiwa kuweza kubakwa na vijana ambao wametumwa kwa ajili ya kulipa kisasi. Sasa unaambiwa kwamba baada ya taarifa hizo kuzuka tu, jeshi la polisi limesema limeona taarifa na klipu kwenye mitandao ya kijamii ya mwanamke aliyebakwa na wanaume watatu kwa wakati mmoja. Jeshi la polisi limesema linafuatilia tukio hilo la kinyama na kuwataka wananchi wenye taarifa za kufanikisha watu hawa kukamatwa mara moja waziwasilishe polisi. Taarifa imetolewa na DCP Msiime, msemaji wa jeshi la polisi. Pia Peter Mwadeleka akiwa DPP Mwakitalu hatawapeleka mahakamani ndani ya saa 24 waliombaka binti wa Yombo. Mimi nitawapeleka. TLS yaitaka jeshi la polisi kuwatia nguvuni waliohusika na kitendo cha udhalilishaji ukatili wa kijinsia kilichotokea Yombo Dovya. Barua ya jeshi la polisi inasema hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani na Nchi, Jeshi la Polisi, anwani mkuu wa polisi hiyo hiyo kwenda kwa ofisi ya mkuu wa jeshi na makamu mkuu wa rais hivyo hivyo. Taarifa kwa umma inasema kwamba kwenye mitandao ya kijamii inaonekana video inasambazwa ikimuonyesha binti anayesemekana ametokea Yombo Dovya jijini Dar es Salaam akidhalilishwa na kufanyiwa ukatili ambao haukubaliki, kwani kinyume cha sheria, maadili ya Mtanzania na haki za kibinadamu. Tunapenda kutoa taarifa kuwa jeshi la polisi limeshaanza kuifanyia uchunguzi tukio hilo la uonevu la kulaaniwa. Aidha, jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi wote waache kuendelea kusambaza video hiyo, kwani kufanya hivyo ni kosa kisheria, lakini pia kitendo cha kuendelea kudhalilisha utu wa binadamu mwenzetu. Pia tunatoa wito kwenye taarifa ya sheria iwafikie kwa haraka waliofanya ukatili huo, asisite kutoa kupitia namba za kumpatia kiongozi yoyote yule unayemwamini kwamba taarifa ikimfikia watu hao watapatikana haraka iwezekanavyo, au toa taarifa kupitia namba 0699998899. Imetolewa na David A. Msime DCP, msemaji wa jeshi la polisi. Pamoja na hayo kuzuka, watu kadhaa wamejaribu kuandika maoni yao, wakipatikana hatua kali nzito zichukuliwe dhidi yao wabakaji wakubwa duniani. Hakuna kitu kinaitwa mme wa mtu, kuna mme wa mtu pekee. Mwingine anaandika anasema kwamba na inasemekana huyo demu alitembea na mume wa mtu, mke ambaye ni polisi ndio alisuka misheni hiyo. Mwingine anasema na wamejirekodi, hawana adabu hawa wapumbavu. Mwingine naye anaandika akisema kwamba ukicheki walichomfanyia noma inatia hasara, alafu kuna mwamba anakuambia ikiingia mimi nachezea tope du da, binti kidogo aseme kanaonekana mambo mengi. Mwingine naye anaandika mtu tano mkuu sisi, video inasikitisha sana, umemfanyia unyama sana yule mtoto. Mwingine anaandika kwa hiyo mpango ulifanywa na mke wa mtu bila shaka. Kwa hiyo kutokana na haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, basi jeshi la polisi limeweza kutoa wito kwa raia kuweza kutoa taarifa hizo. Ulikuwa ukisikiliza na kufuatilia.